Bwana Uchebe, mambo vipi?
Bwana gusa achia twende kwao, gusa achia twende robo finali. Iko bie.
Ya, mlikuwa mnatamani kupata pointi 6, mmeanza na 3, bado 3 ili kuelekea hatua ya robo fainali. Mnaingiaje kutafuta alama 3?
Sisi siku zote tunasemaga kwenye ngozi nyeupe ndio penye mafanikio. Yule ameshakuja kutuletea mafanikio. Pointi 3 sisi hatuwezi kuziacha zitoke hivi hivi. Hizi pointi 3 tuna shida nazo, tuhakikishe tunaenda robo finali. Kwa hiyo huyu Mwarabu amekuja kwa Mkapa, tunahakikisha kwamba sisi tunaongeza point kutoka 7 kwenda 10. Ndio maana halisi tulisema klabu bingwa lazima uwe na calculator. Tumeshafanya hesabu zetu, tumeziona zina balance nzuri kabisa, tena zina kipingamizi, na tunahakikisha tarehe 18 tunakuwa tumeshafuzu rasmi kwenda kucheza robo finali, na hapo hapo itakuwa ni siku rasmi ya kutuma salamu kwamba kwenda kucheza nusu finali na finali yenyewe. Sisi hatuna kipingamizi.
Baada ya robo fainali sasa hivi mnaitamani kabisa fainali sasa,
na sio finali tu kuitamani. Tunataka tulete kombe, tunataka tumheshimishe mama katika swala la michezo. Katika swala la michezo lazima mama pewe maua yake. Ndio maana viongozi wetu wa Yanga, Engineer Hersi, Ali Kamwe na benchi la ufundi pamoja na GSM wameshajipambanua muda mrefu na wanajionyesha kwamba wao ni watu wa michezo. Ndio maana tunaye rais wa vilabu barani Afrika, Engineer Hersi. Sasa kama tunaye mtu wa namna hiyo, facility kama hizo tunazo, why tushindwe kuleta kikombe? Ndio maana nikasema sisi kuhalisia mwaka huu tumeshajipanga na tumejisatiti kuhakikisha kikombe hiki cha klabu bingwa CAF kinaletwa hapa, kinaletwa hapa Jangwani, na wanajangwani tufurahie, tunyanyue kwapa, na sio wanajangwani tu, Watanzania wote lazima wajue, waje wakitazama hiki kikombe kina matirio gani. Tunaenda kutoa somo, tunahakikisha hiki kikombe kinakuja nyumbani, Watanzania tupate kufurahi. Tunapoongea tu wao wanatuelewa.
Mpinzani wenu anaonekana anakuja kwa mafungu mafungu, anakuja kiwiziwizi, inaonekana kashaanza kuogopa
kwamba yule kashaambiwa kwamba unakoenda unaenda kukalia makaa ya mawe, unaenda kukalia makaa ya mawe. Kwa wewe unachotakiwa kukifanya, fanya vitu vitatu. Uijua kuielezea Tanzania. Ndio maana sisi tumevaa hapa Visit Zanzibar. Wamefika wengine wameenda Zanzibar, wanafanya utalii. Wamejua kabisa tusipofanya utalii mapema hatuna muda mwingine wa kufanya utalii, kwa sababu game ya tarehe 18 hatuwezi kupata matokeo, hatuwezi kuwa na furaha. Furaha yetu tuifanye mapema, na ndio maana wamekuja. Moja, wameshaenda Zanzibar, tunasema hongereni kwa kuongeza pato. Pili, wameshatuma wachezaji wao kama watafiti wale tunaita kwamba wamekuja kufanya survey, kwamba bwana tuna survey Tanzania ipoje. Mnasema kuna mbuga za wanyama, kuna mlima Kilimanjaro, unapatikana wapi? Sio habari nyingine, kwa sababu unajua kabisa baada ya game huo muda wa kufanya utafiti wa hivyo vivutio hauko. Jambo la mwisho kabisa, wale jamaa wanajua kabisa kwamba wameshaambiwa na Belouizdad kwamba bwana, wale jamaa sisi ndio tulikuwa daraja lao na nyinyi mnaenda kuwa daraja lao. Sisi Algeria ndio sehemu Yanga anapitia kwenda kucheza robo fainali. Akasema sasa yote hayo naenda kukamilisha mimi kwamba niende mapema nikasherekee, nikimaliza nimalizane na Yanga nipande ndege nirudi Algeria.
Wanasema nyinyi mna furaha hamujafuzu, lakini wao wamefuzu hatua ya robo fainali, lakini wanakosa furaha. Nyinyi furaha hii mnaitoa wapi ikiwa hamujafuzu?
Wamefuzu, mnasema,
lakini lakini hawana furaha kombe la shirikisho.
Wamefuzu, wanakuaje? Wahuni walishakuwa na furaha, wahuni walishakuwa na furaha.
Muhuni hawezi kuwa na furaha,
Muhuni hawezi kuwa na furaha hata siku hii, hata siku moja, kwa sababu muhuni anajua mimi ni mtu wa matukio muda wowote, na muda wowote anaweza kakamatwa. Hawezi kuwa na furaha hata siku moja.
Ndio maana kwamba kwenye kundi la wahuni wenzie huko atatamba na wahuni wenzie, lakini akija kwa watu wenye busara hawezi kuongea. Tunamwacha na uhuni wake, na CAF amethibitisha. Siongei mimi, haongea shabiki wa Yanga, haongea kiongozi wa Yanga. CAF amethibitisha kwamba hawa ni wahuni kama wahuni wengine, ndio maana wanashiriki michuano ya nini. Wale wahuni wenzio walipokuwa naenda kucheza na wale ile timu inayomilikiwa na masista inayojihusisha na fashion, Sister Fashion wanasema sawa, wale si walifungiwa wako club so hapo wahuni wenzio wakasema wewe ni muhuni kama muhuni mwingine, ndio maana wakapewa ile adhabu. Sasa mimi kwa ushauri wangu, wakitaka kutafuta furaha, waje na slogan mojawapo ya kwamba wachangishe fedha, waandae sehemu kama wanavyosema, wamtafute Mboto. Unamjua Mboto mchekeshaji? Wamtafute Mboto, wamtafute Koi Mzungu, wamtafute yule anayejitaga, kuna dogo moja mchekeshaji mzuri sana, anasema ni Diamond wa zamani sio wa sasa, si unamjua? Wamtafute yule, wamtafute Joe Master, watafute ile banda sasa, waseme nyi wasanii tunawaomba, tunahitaji kupata nini?
Furaha.
Kwa sababu furaha ya yule mbanapua wao Ahmed Ally sasa hivi inaelekea mwisho, komedi zake watu wamesha zichoka. Sasa kadi walivyojadiliana, kama wanavyohamasishana kwamba tuchange fedha, tuandae sehemu, tukajadili, basi wasisahau kuwaita hao wasanii waweze kucheka nao, wale ndio wanaweza kawafurahisha, lakini huko hawezi kupata furaha.
Uchebe, wao walikuwa wanajua wao wamefungiwa kuto kuingiza mashabiki michezo miwili, lakini wakaanza kukatisha tiketi. Huoni kama labda kuna kitu walikuwa wanataka kukionesha kwa mashabiki zao?
Ndio maana unajua waliko wahuni mambo yanaenda kihuni, waliko wahuni mambo yanaenda kihuni. Wale walikuwa wanajua, na walikuwa wanajua vipi? Hakuna hukumu inatoka na kupunguziwa, haipo. Kwa hiyo walishafanya majadiliano, wakafika mwafaka kwamba tunawapunguzia hii adhabu kwa kiasi hiki, kwamba ameshajitetea.
Kwa hiyo walikuwa wanafanya makusudi kwa
Wamefanya uhuni, sio maksudi, wamefanya uhuni kama wahuni wengine. Na ndio maana mpaka sasa hivi wewe leo hujapata message kwamba tuma hiyo hela kwenye namba hii.
Nimepata asubuhi.
Umeipata? Sasa wale ni klabu ya Simba inaleta uhuni, inataka ichangishe fedha kwa Watanzania iweze kulipa hilo deni.
Du.
Umenielewa? Wale ni wahuni. Sasa hivi wanatafuta njia hiyo ya tuma fedha kwenye namba hii, tuma fedha kwenye namba hii. Wale ni klabu ya Simba. Sasa Mtanzania popote awe makini, akiona hiyo message tuma fedha kwenye namba hii, awatambue hao ni Simba. Wale wahuni, umenielewa? Wanaozurura mitaa ya Kariakoo, labda tuseme ya Msimbazi, wanaozurura mitaa ya Msimbazi. Maana ukisema Kariakoo kuna watu wenye busara zao, mtaa ya Msimbazi.
Uchebe, kwa kumalizia, inaonekana baadhi ya mashabiki walio wengi wa Yanga ni wavivu kukata tiketi kuelekea uwanjani, wanapenda kuangalia sana mpira vibanda umiza. Unawaambiaje kuhusu kuhudhuria kwenye sherehe ya Jumamosi, wajae kwa wingi kwa Mkapa?
Ndio maana katika hilo tumesema kwanza, mwamko wa sasa hivi kwenye ukata tiketi ni mkubwa sana. VIPA imeuzwa siku moja, yani masaa, sio siku, masaa ikaisha. Royal ilitumika ndani ya saa moja, imekuja VIPB mpaka sasa hivi tunavyoongea imeshaisha. Sawa, imeshaisha. Tunakuja sasa hivi iliyobaki ni C na orange. Na orange mpaka sasa hivi viongozi wanasema zinaenda kwa spidi sana. Inawezekana kufika jioni watu wakaanza kulalamika namna ya kuingia uwanjani, tiketi zimeisha. Mimi mpaka sasa hivi ninavyoongea watu wa mikoani wasiopungua 400 wamenitumia fedha na nimewakatia tiketi. Sasa hebu imagine hiyo siku inakuwaje? Na kwa nini tumekataa kwamba hatutakaa vibanda umiza mashabiki wa Yanga? Kwa sababu kule ndiko waliko wahuni. Wahuni wapo kule. Sasa tusije tukashawishiwa na wahuni kuanza kuharibu miundombinu tena ya vibanda umiza.
Huko huko watatunyanyua viti. Mimi nataka nikwambie kitu kimoja. Hivi vitu ninachokiongea naongea fact. Some, mmesikia wanataka kuhama KMC. Unajua sababu ni nini?
Hakuna viti.
Pale hamna viti vya kung'oa. Pale hamna viti vya kung'oa. Wanatafuta sehemu, wao wameshazoea kung'oa viti. Ndio maana anatafuta sehemu ya kwenda kung'oa nini? Viti. Samuyo ukitoka pale pale mle ndani kuna changalawe wamezimwaga, au nyie hamjawahi ziona? Zile zile wanataka kuzitumia. Mimi niliwaambia wale, maana hawajasajili, wameongeza matatizo. Wale kuna siku watakuja kuwawamba makofi wale wachezaji wao. Wanatafuta sehemu yenye mawe ili siku moja wachezaji warushiwe mawe.
Che Malone Fondoh.
Mimi nakwambia sasa, yule Che Malone Fondoh yule bwana anasema Fondo, umenielewa? Bora pale nyuma wangemweka hata Irene Uwoya. Bora wangemweka Irene Uwoya kuliko hiyo anayosema Fondo. Mimi nakwambia unaweza ukahisi ni utani. Ipo siku endapo akifanikiwa kutoka KMC, watakapokuwa wameenda, mimi nakwambia watakuja, utasikia mawe yamejaa uwanjani. Na nawaambia Samuyo, uwanja wa JKT, uwanja wa jeshi, muwe makini na hao watu. Wawe makini, watakuja kuharibu miundombinu yote. Na ndio maana katika vitu ambavyo naweza nikawapongeza, sawa, huo ushauri sijui walichukua wapi. Hawajawaita mashabiki wao kwenda wale wahuni wao. Hawajaita wale wahuni wao kwenda kwa airport kuwapokea wajinga wenzie. Umenielewa? Unajua pale airport miundombinu yake ni ya gharama sana. Wale wangeng'oa hata vile vioo. Mimi nakwambia wangeng'oa, wangeharibu airport. Hapo tuanze kuingia tena hasara taifa. Afadhali timu yao ikiwa imesafiri wasiende airport. Wakienda, haki ya Mungu mimi nakwambia tutapata hasara maradufu. Hii hasara tuliyopata kwa Mkapa, hii itakuwa mara tatu yake. Mimi nakuhakikishia. Ribo na yatunze maneno yangu. Ipo siku mtakuja kuyashuhudia haya. Hawa ndugu zetu tunawajua. Hawa ndugu zetu tunawajua. Ndio maana hata sisi tunapokutana nao mtaani, tukimwona tunaanza kumkwepa kwa sababu tunamjua huyu ni muhuni. Huyu muhuni anaweza kanifanyia chochote. Kama sasa hivi wameshaanza kutuma message, tuma kwenye namba hii. Unafikiri kunisearch mfukoni wanashinda? Kunisearch mfukoni wanashinda?
Ashindwe.
Wale ni wahuni wale.
Bwana.
Kaa mbali na muhuni wewe.
Bwana, shukrani sana.
Poa sana.